Mashabiki wengi wa mpira hivi sasa basi kitu ambacho wanakuwa wanakisubiria na wanaamnacho ni kuhusiana na usajili hasa katika vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Kama ambavyo tunajua msimu wa 2019 basi kuja 2020 basi tunakumbuka usajili uliofanyika basi ulikuwa kwa upande wa Simba Sport Club walikuwa wanafanya kutambulisha mchezaji ambaye wamemsajili kila ifikapo saa 7 kamili mchana, ambapo basi nadhani mfumo huo unaendelea kwa mwaka huu hapa, kwa kuwa wametuletea tangazo kubwa Simba Sport Club, na nikaona sio vibaya kama nitakusogezea wewe mdau na mpenzi mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unapatikana. Ni announcement gani hiyo ambayo Simba Sport Club wameifanya? Endelea kustick around na sisi. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi hapa ni Sport Lady Ray Kavishe. Soma na mimi kwenye ID yangu kama Rehema Hamisi Kavishe, utakuwa haujakosea kabisa. Bana, kuelekea kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili msimu huu hapa wa 2020 2021, ambapo basi tunaenda ukingoni mwa msimu wa 2019 2020, basi Simba Sport Club wametuletea tangazo lao siku hii hapa ya leo kupitia kurasa yao ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, nikimaanisha mitandao ya kijamii. Wametangaza nini? Wameweza kuposti picha ambayo inaonyesha saa huku ikiwa imeandikwa kwenye saa ile kukuwa kunasomeka saa 7 kamili, then wakaandika unaikumbuka saa 7 kamili mchana, tukutane Jumamosi hii tarehe 23 mwezi wa 5 2020. Bana, ndo kitu ambacho wameweza kukitangaza Simba, ambapo wametuambia historia mpya kwa klabu, kaa tayari, kisha waka hashtag nguvu moja. Hiyo ni kitu ambayo nadhani kila mtu atakuwa anaingojea Jumamosi. Kuna kitu gani? Anatambulishwa mtu ama wanatoa tangazo gani? Mimi na wewe hakuna anayejua. Unachotakiwa tu basi ni kukaa karibu na Dream Online TV, lakini pia kukaa karibu na peji za mitandao ya kijamii za Simba Sport Club Tanzania, ambapo wenyewe wanatumia at Simba Sport Club Tanzania. Bana, watu wamelipokeaje swala hili zima la saa 7 mchana? Na wewe pia utaniambia umelipokea vipi swala hili la saa 7 mchana tarehe 23 Jumamosi hii hapa. Ni jinsi gani umepokea swala hilo? Pia niambie umelipokea ukiwa wapi, mkoa gani unapatikana na unaifuatilia Dream wewe ukiwa wapi? Wacha nikashuke na maoni ya wadau mbalimbali ambao wametiririka ya kwao na kusema wao wanasubiria vipi kwa hamu swala zima hilo hapo. Bana, anaitwa Lulengo Jeiara anasema tunaisubiri, watu walikuwa wanaweka bando muda huo, historia was made those days, Simba Sport Club Tanzania. And then mwingine anaitwa Aga akasema anasubiri hiyo Jumamosi. Mwingine huyu hapa anaitwa Michambo City anasema mnachekesha, tupo bize na corona. Lakini mwingine huyu hapa anasema kuna nini tena ndugu zetu Mikia. Mwingine huyu hapa anaitwa Digreti anasema hicho kikosi cha saa 7 kimeambulia pointi moja mbele ya wananchi, ha ha ha. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Titi Shara anasema sasa watu wa Buza barakoa na huyu hapa anatuletea matangazo. Bana, mwingine huyu hapa anasema naikumbuka sana majirani walikuwa hawachezi mbali mida hiyo. Mwingine huyu hapa anaitwa Carlos anasema imechuja leta mpya. Mwingine huyu hapa anasema kwamba ni Brazili au TZ au ligi ya India au nani kaingia au ni ishu ya kimaendeleo ya klabu au ligi inarudi, da wacha nisubiri. Yeye anaitwa Gamashi Bilionea. Bana, mwingine huyu hapa anasema oyo. Mwingine huyu hapa yeye anatuambia kwamba inshallah, wacha tusubiri na tuone. Mwingine huyo hapa anaitwa Good Luck Kirango anasema this is Simba. Mwingine huyo hapa anasema watapata pressure utoporo. Mwingine huyo hapa anasema woyo. Bana, anaitwa Agusti anasema yes was hot, tunasubiri kwa hamu. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Jose Leonard anasema always ready mnyama. Lakini mwingine huyu hapa anasema mama admin umeshawachanganya tayari, watajua tunataka kutangaza mchezaji kutoka kwao. Lakini mwingine huyu hapa anasema woyo, tuna wait nini ambacho kina happen hapo Jumamosi inshallah. Lakini mwingine huyu hapa anasema aha, kweli au. Mwingine huyu hapa anasema ohoba mutu bajinyonga.
Mwingine huyu hapa anasema asante admin wetu mtu makini. Lakini mwingine huyu hapa anasema mambo ni hivi, mambo ni fire. Lakini mwingine hapa anasema utaua watu wewe chura. Mwingine huyu hapa anasema Bamutu batajinyonga Simba Sport Club. This is Simba nguvu moja. This is Simba we are waiting. Twende kazi. Iga ufe, this is Simba. Sijachelewa. Kuna nini tena? Simba Tanzania Haji Manara Utopolo sijui wana hali gani? Bana, wadau wametiririka. Maoni ni mengi na nikisema niyasome yote kwa siku hii hapa ya leo sitoweza kuyamaliza, lakini unachotakiwa tu unaambiwa get prepared saa 7 kamili ya Jumamosi hii hapa tarehe 23 naizungumzia. Basi kuwa karibu na sisi Dream Online TV kwa kuwa tupo updated na muda wowote kinacho happen kitu tunaona kama sio tutakuwa hatukutendei haki endapo tu hatutakuletea habari kutoka sehemu ambayo ni husika, especially wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi ukiwa ni mdau na mpenzi wa Simba Sport Club, lakini pia ukiwa ni mpenzi wa soka, naamini kwamba unataka kujua kwamba Simba wanataka kufanya nini hiyo siku. Je, wanatambulisha mchezaji? Je, wanaelezea labda ligi inarejea namna gani? Hatujui, hakuna anayejua mpaka sasa hivi, lakini umeambiwa tu ni kuna kitu kikubwa kinatangazwa hiyo siku. Get prepared, ni tarehe 23 Jumamosi hii hapa. Basi saa 7 mchana kutakuwa kuna big announcement kutokea Simba Sport Club. Hayo sio maneno yetu, ni maneno ya Simba wenyewe, wametuletea habari na tukaona na sisi sio vibaya, sio watu wote ambao wameona hii, tukaona basi sio kesi, wacha tukusogezee na wewe mpenzi mtazamaji wa Dream Online TV. Nikwambie mimi ni Rehema Kavishe, endelea kukaa karibu na sisi, usisahau kuacha maoni yako pia. Unapotoa maoni yako basi tuambie upo wapi, upo mkoa gani, upo nchi gani, kwa kuwa tunavuka mpaka boda, tunasikilizwa mpaka kule New York Marekani. Basi tu kuwa makini kwa maoni yako ambayo unayatoa, kwa kuwa basi hautaki kuvunja sheria na taratibu za mamlaka ya mawasiliano nchini kwetu. Hapa naizungumzia TCRA. Mpaka wakati mwingine nikwambie tu bye bye.